Yesu asifiwe. Unakuta vituko, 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 vituko na watu, na hili jambo likamkasirisha Mungu. Dhambi zao zilikuwa zinanuka mbele za Mungu. Mungu alikuwa anafunga mapua yake, anasema sitaki kunusa uchafu unaofanyika kule. Samueli ametokea, na Samueli angali mtoto anatumika katika nyumba ya Bwana. Maandiko yanasema aya 26, na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aya 27 ina habari ambayo haikuwa njema sana kwa huyu mtu wa Mungu aliyeitwa Eli. Anasema kisha mtu wa Mungu akamwendea Eli akamwambia, Bwana asema hivi, je, mimi sikujidhihirisha nafsi yangu kwa nyumba ya baba yako walipokuwa katika Misri wakitumikia nyumba ya Farao? Je, sikumchagua yeye katika kabila zote za Israeli? Aya 29, kwa nini basi mnaipigia ama mnaipiga teke dhabihu yangu na sadaka yangu nilizoziamuru katika maskani yangu? Ukawaheshimu wanao kuliko mimi, mpate kujinenepesha kwa sadaka zote za watu wangu. Haleluya. Wamenenepa. Walikuwa vidudu, vidudu mtu, vidudu watu, wamenenepa, wamefura. Mungu amekasirika. Pale nyuma utakuta Eli anamwendea Samueli, anamuuliza Mungu anasema nini? Kwa sababu Mungu ameacha kuzungumza na Eli, ameanza kuzungumza na Samueli. Samueli amepata kibali machoni pa Mungu aliye hai. Na Mungu sasa ameacha kuzungumza na yule aliyekuwa kuhani, sasa anazungumza na huyu kijana mdogo. Unaweza kuwa kijana na ukijipendekeza kwa Mungu, Mungu anaweza kunena nawe na akuinue viwango. Haijalishi umri wako, iwapo utajitoa kwa Mungu, Mungu atajitoa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hana, maandiko yanasema akabarikiwa na wana wa kike kwa wana wa kiume baada ya kutoa Samueli katika nyumba ya Bwana. Lakini nataka ufikirie hili jambo ya kwamba wakati Hana amesema nitamrejesha katika nyumba yako akutumikie siku zake zote, Mungu akasema sasa umeugusa moyo wangu, kwa sababu nimekuwa nikitafuta mtu atakaye jaza pengo litakaloachwa na Eli, na sasa nimepata mtu ndani ya Hana ambaye anaitwa Samueli, na huyu ndiye atakayemuondoa usukani huyu bwana anayeitwa Eli, ili ya kwamba hekalu langu liwe safi tena, litakasike tena. Ufufio unaitisha utakaso wa hekalu. Ufufio unahitaji mioyo iliyowekwa wakfu kwa ajili ya Mungu aliye hai. Ufufio unaitisha hali ya kujitoa mhanga mbele za Mungu aliye hai na kumwambia Mungu, najua kuna vitu, najua kuna mambo, najua kuna utajiri, najua kuna mali za namna mbalimbali, lakini mimi nimeamua na moyo wangu ya kwamba wewe ndiye ninayetaka. Haleluya. Na wakati unapomwambia Bwana ya kwamba wewe ndiye ninayetaka, Mungu anasema sasa umezungumza. Sasa unazungumza na moyo wangu. Na unapozungumza na moyo wa Mungu, Unapopata kibali machoni pake, kuna vile yeye huachilia baraka zake na hakuna mwanadamu anaweza kuzipinga. Mungu akikuelekeza kidole, hakuna mtu anayeweza kusimama kinyume chako. Jina la Bwana lipewe sifa. Natamani Mungu aweze kupata vijana katika kizazi hiki ambacho kimekuwa kigumu, apate vijana watakaosema mimi niko tayari kusimama kwa niaba yako, sitabebwa na vitu. Na unajua shuka, by the way, kuna hivi vidude ambavyo tunavyo hivi, unajua. Yes, kidude hiki ni kizuri, lakini vidude hivi vina matatizo mengi, kwa sababu vidude hivi vinaondoa watu katika uwepo wa Mungu. Unakuta kwamba tumekuja katika nyumba ya Mungu, lakini sikio liko kwenye kidude. In fact, moyo, acha sio sikio tu, lakini moyo uko kwenye kidude. Kikilia tu namna hii, hata kama ni ujumbe tu umeingia, unakuta mtu amechomoka. Kidude hiki kimekuondoa katika uwepo wa Bwana. Mungu atusaidie hivi vidude visije vikatutenganisha na yeye kama vijana. Haleluya. Atusaidie tuweze kuelewa ya kwamba umuhimu wa kuwa kwenye uwepo wake ni mkubwa kuliko vitu tulivyo navyo katika vidude hivi. Jina la Bwana lipewe sifa. Nimekuja kusema jioni ya leo ya kwamba hata wewe unaweza kupata kibali machoni pa Mungu iwapo hata wewe utafika mahala uchoshwe na ukawaida wa mambo, useme Baba, ninakutaka sasa uingie, umiliki, utamalaki ndani yangu na uwe Bwana